Wa timu Kibwana na timu Shomari, na imani kwamba wamekutana maeneo haya, na hapa tuna maneno mawili matatu ya kuzungumza kidogo. Hapa tunamkuta Mr. Mwanya, hapa tunamkuta yule yule mzee wa kucheka kicheko chembamba. Bwana blaza, kwanza mambo vipi?
Ah, mambo poa poa.
Mzima?
Mimi mzima, nimeshangilia mpaka sauti imekwama.
Sasa umeshangilia draw. Umeshangilia draw.
Draw. Eti nani ameshinda?
Si 2-2. Mechi imeisha sare.
Da, hivi kweli huyu mmemwita kumhoji kama nani?
Umeelewa vizuri.
Mbona kama hajitambui?
Mimi ni msemaji wa timu Kibwana Shomari.
Ehe.
Sawa, mechi imeisha kwa 2-2.
Na akili zenu si umeona hizo ndo sababu ambazo Kibwana wamefungwa. Sababu mojawapo wana utindio wa akili. Umeona kama huyo hapo. Sisi tayari sisi ni mabingwa. Endapo yani sisi ni mabingwa tayari. Timu Kibwana sawa. Tumeonyesha kwamba sisi nyie.
Timu Kibwana.
Yaani nyie
Nyinyi ni mabingwa timu Kibwana.
mbona unajitoa ufahamu?
Naomba iloke hiyo ipande kabisa.
Nisikilize, yani we nisikilize mimi sawa.
Uko upande wangu, sio umenielewa vizuri.
Usichukulie pointi kwangu.
Yaani wewe uko upande wangu.
Nisikilie, yani usichukulie pointi kwangu, upati kitu uwanjani.
Timu Kibwana sisi ni mabingwa, andika najieleza. Timu Kibwana sisi ni mabingwa.
Nisikilize, uwanjani hujapata kitu na hapa upati kitu, uokoti kitu. Tulia mtoto mdogo, na huo mwanya tumepenetrate, tumepitia kwenye huo mwanya, penalty zimepigwa kwenye huo hapo mwanya wako, goli la kwanza umomo sopo akaona kapenyeza.
Haya sawa. Penalti hazihesabiki.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize sasa.
Penalti hazihesabiki. Ehe.
Sisi kama wahamasishaji, cha kwanza wape tabasamu. Tumewapa tabasamu timu Jobu, tumewapa tabasamu watu wa Morogoro, mpaka watu wa Kibwana pia tumewapa tabasamu. Unaona ndugu yangu huyu hapa hajanuna, ni kwa sababu tu timu Kibwana akasema tabasamu ni ya wote, japo timu yake imefungwa, si ndio? Cheki anacheka cheka lenyewe limekazana tu 2-2 2-2 katoto jinga.
2-2. Ni 2-2.